Mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu katika kipindi hiki cha mahojiano maalum ambapo waandishi wa Mwananchi Digital wamefanya mahojiano na aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali Jaji Frederick Werema. Pamoja na mambo mengine, amezungumzia kuhusiana na sakata la escrow, katiba mpya, lakini ametoa mapendekezo yake kuhusu Tume Huru ya Uchaguzi. Ungana nasi kujua zaidi.
Mheshimiwa Jaji, labda tukianza na swala la maridhiano, limekuwa likizungumzwa sana swala la maridhiano, na katika makala maalum Mheshimiwa Rais aliandika, alizungumzia 4R, R4, ikiwemo pia hiyo ya maridhiano. Sijui wewe hili unalitazamaje swala la maridhiano?
Ninaamini kwamba maridhiano katika mambo ya kisiasa ni jambo la msingi, na hasa sasa tunapobadilisha utaratibu wa kutunga na kuandika sheria zetu pamoja na katiba. Zamani katiba tulionayo ilipopatikana kule Lancaster House Uingereza, na baadaye ilipofanyiwa marekebisho baada ya uhuru, hatukuwahi kuwa na mchakato wa ushirikishwaji wa wananchi kwa ukubwa na upana unaostahili. Kumekuwa na timu zinazoundwa na serikali kwa ajili ya kufanya hayo mchakato wa katiba wakati fulani, na wakati mwingine mabadiliko ya katiba yamefanywa tu ndani ya serikali na kwa kutumia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Ilivyo sasa ni kwamba katiba ni katiba ya Tanzania nzima. Kwa hiyo ni vizuri watu wengi iwezekanavyo kushirikishwa. Tulianza na Bunge la Katiba na wajumbe wa bunge lile la katiba, ile orodha yao na mtawanyiko wao walikuwa wanatoka kila sehemu ya nchi yetu, na walikuwa na desturi tofauti tofauti na kiwango cha elimu tofauti tofauti, na hekima yao pia wengine ilikuwa ni tofauti tofauti. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho tunachopenda, na vyovyote vile iwavyo, hautaweza kuwa na jambo la ukubwa kama sheria au katiba itakalokubaliwa na kila mtu, kila Mtanzania aseme umeandika basi hii ni sawa, wewe ukubali, rafiki yako akubali, mimi nikubali, marafiki zangu wote wakubali. Hiyo haitakuwa sawa, haitawezekana. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa ni kwamba kuna vitu vingine ambavyo lazima tukubaliane, lazima tufanye maridhiano. Kwa mfano, kwenye swala la muungano, na hili kama watu wengi wanavyozungumza, ni swala ambalo tunaweza kufikia maridhiano. Aina ya muungano wetu tutafikia maridhiano. Ukiangalia katiba yetu ya Tanzania, katiba ya mwaka 77 yenyewe inasema aina ya muungano tulionao, na inasema kwamba Tanzania ni nchi moja na ni ya muungano. Sasa ukiangalia kuna watu wanasema Zanzibar vipi? Zanzibar ilikuwa ni nchi huru. Sasa utasemaje ni nchi moja na ni ya muungano? Inakuwaje sasa wale wana mambo ya bendera yao, wana wimbo wao wa taifa, inakuwaje? Kwa hiyo sasa katika ukiangalia kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano, ile ibara ya kwanza, Tanzania ni nchi moja na ni Jamhuri ya Muungano. Lakini katiba ile inatoa pia, inaipa Zanzibar mamlaka kwenye mambo fulani, kwa sababu kuna mambo ya muungano na sio ya muungano. Ukija kwenye katiba inayopendekezwa ile ambayo Bunge la Katiba lilipitisha. Inasema nchi moja, nchi moja. Sasa nchi moja, lakini msingi wake ni hati ya makubaliano. Na inasema kwenye paragrafu nyingine kwamba itakuwa shirikisho. Sasa ikiwa shirikisho ina maana yake lazima tukubaliane. Kama tutakubali kwamba ni nchi moja, Jamhuri ya Muungano, kama katiba ya Jamhuri ya Muungano inavyosema sasa, tukubaliane. Lakini kuna katiba ya mapendekezo ya ile tume ambayo inasema Tanzania ni shirikisho na ni shirikisho la kidemokrasia na msingi wake hati ya muungano. Sasa unaona, ukiangalia maeneo yote matatu hayo, labda kuna sehemu ambako tunaweza kufikia maridhiano, na mimi nafikiri tufanye vitu kama vinne, lakini katika kufanya vitu vinne tuongozwe na busara. Kwa sababu mwanzo lengo la waasisi ilikuwa ni kuwa na serikali moja, na katiba ilitambua hilo kwa kusema kwamba Tanzania ni nchi moja na ni Jamhuri ya Muungano, kwa maana kwamba ilitegemewa kwamba kuna wakati ambapo hizi sehemu mbili za muungano zitazungumza mpaka kufikia kwenye serikali moja, kuwa na serikali moja iwe hivyo. Sasa uking'ang'ania kwamba tunakwenda kwenye serikali moja, na mimi naweza kusema mimi nataka serikali moja, watu wengine watakuwa na wewe ni kichaa, kwa sababu unasema unaifanyaje Zanzibar. Kuna wengine ambao ni wengi pia kama wale wa kwanza wanaotaka serikali moja, sio wachache, ni wengi, na wako pande zote mbili za muungano. Hawa nao ng'ang'anie, na wengine wanataka serikali mbili hizo zilizoko, lakini kwa lengo la kwenda kwenye serikali moja. Na kwingine wanasema tufanye shirikisho, kuwe na serikali tatu: serikali ya muungano, serikali ya Zanzibar na serikali ya Tanzania bara. Sasa unaona kwamba hivyo vichwa msipoangalia mtagongana. Kwa hiyo ni vizuri kufikia maafikiano, maridhiano. Na maridhiano hayo wakati fulani sio lazima muyapate kwenye meza. Hayo lazima mfungue milango, watu wazungumze, labda muunde vijana, wazee na wenyewe, tuseme tukubaliane.
Katiba mpya imekuwa likizungumzwa na watu wengi, pamoja na swala la tume huru ya uchaguzi, kwamba wanataka tume iwe huru tofauti na hii iliyoko sasa. Hiyo nadhani kuna haja ya kuwa na tume huru ya uchaguzi na iwe na sura ipi?
Ili uwe na mchezo wa mpira ambao unavutia na ambao hauna malalamiko, ni lazima uwe na referee, yule mwamuzi ambaye hapendelei upande wote, na pia uwe na wachezaji wanaojituma na ambao hawachezi kwa sababu wanataka kuuza timu, yaani unafiki. Hiyo ndio hoja ya watu wanaosema tume huru, na sio mara ya kwanza maneno haya kusikika, na sio hapa tu. Nafikiri nakubaliana na wote ambao wamesema kwamba wana tume Wale wajumbe wa tume, makamishna wa tume ya uchaguzi wachaguliwe na kuteuliwa kwa njia ambayo haileti ushabiki wa kisiasa. Si siri kwamba wajumbe wengi wa tume ya uchaguzi wamewahi kuwa makada wa Chama cha Mapinduzi, na inawezekana kuna watu wazuri sana ambao hawawezi kupendelea chama chao. Inawezekana wapo, na wengine mimi nilikuwa nawafahamu, lakini machoni pa watu wengine, hata wakiwa wazuri kiasi gani, watakuwa na hilo doa. Kwa hiyo nakubaliana kwamba umefika wakati wa kuteua wajumbe au makamishna wa tume ya uchaguzi ambao hawatokani na mikono ya kisiasa.
Kuna suala la mabadiliko ya sheria yalifanyika siku zilizopita kwamba viongozi wakuu wa serikali, rais, waziri mkuu na spika wa bunge wanapewa kinga, immunity. Sasa hiyo baadhi ya viongozi wa kisiasa wamekuwa na hoji, kwa nini hawa wapewe kinga? Hiyo itapunguza hata ufanisi wao wenye tija. Hilo kama mwanasheria unalitazamaje?
Unapofanya kazi za halali, kinga ni muhimu. Na unaweza kufanya kazi za halali ukafanya kosa, kinga ni muhimu pia. Hakuna kinga ya uhalifu kwamba kuna ushahidi kwamba spika alifanya mambo fulani ya uhalifu, rais alifanya mambo ya uhalifu, waziri mkuu alifanya mambo ya uhalifu, majaji wamefanya mambo ya uhalifu wakati wanafanya kazi za ujaji, wakasema una kinga. Hapana. Kama ushahidi utathibitika, hiyo kinga itaondolewa. Lakini kinga ni muhimu kusudi kuwafanya viongozi. Unajua kuna maamuzi lazima uamue kwamba uamue straight, au unaweza kuamua kupeleka jambo kushoto, unaahirisha. Ukiuliza swali unatoa kushoto, unalipeleka kulia, haliendi mbele. Sasa kuondoa hiyo hofu ya kufanya maamuzi kama haya, unampa hiyo kinga. Isipokuwa kama atafanya mambo ya uhalifu, utendaji wake wa kazi unaonekana unavunja sheria, hilo ni swala tofauti.
Wamekuwa pia wanasiasa hao watalalamika na mfumo namna majaji wanavyopatikana. Wao wamekuwa na tamani zaidi labda ifanyike kama wanavyofanya Kenya, labda mtu ana apply na zeni mwenye vigezo anashinda na anapewa hiyo nafasi. Labda kwa kama mwanasheria unalitazamaje hili?
Hakuna kiatu kinachotosha kila mtu na hakuna jambo linalofaa kwa kila nyumba. Kila nyumba inaweza kuwa na utaratibu wake. Kinachotakiwa ni haki ya watu katika nyumba ile. Sasa utaratibu ambao Kenya wanaotumia ni utaratibu mzuri pia, lakini utaratibu ambao sisi tulikuwa tukitumia kwa desturi ni utaratibu ambao ulikuwa na michujo sana, na hata mimi haya malalamiko nimeyasikia kwamba uteuzi wa majaji umekuwa sio mzuri. Nafikiri ni jambo ambalo tunahitaji kufanya utafiti zaidi, tuangalie uteuzi wao unakuwaje. Ilivyo sasa, kuna commission, Judicial Service Commission. Hiyo ndio inayowachuja mahakimu, mawakili wa serikali pamoja na mawakili binafsi ambao wanafaa kuwa majaji. Ilikuwa ni utaratibu huo wakati mimi nikiwa Attorney General na nilikuwa mjumbe wa commission hiyo. Sasa utaratibu wa kuchuja wa commission kama umeharibiwa, mimi sifahamu, lakini ni vizuri kuangalia kila lisemwalo, ni vizuri lichunguzwe. Hakuna mtu mwenye hati miliki ya kujua mambo yote na kwamba mambo yake peke yake ndiyo yanasikilizwa. Ni lazima pia uwe ready Uwe tayari kupokea mawazo ya watu wengine. Tuache kuitana majina. Tuache kuitana majina, tuache unafiki. Nimeona jana uteuzi wa rais wa balozi, watu wanahoji. Sawa, hoji, lakini hoji kwa heshima kidogo, kwa sababu wewe huwezi kusema hana uwezo, huyu hajui PGO. PGO hajui PGO gani? Huyu mwanasheria hajui sheria, mwanasheria mkuu hajui sheria. Sio zote, sijui zote, kwa sababu ikija tatizo mimi sinaangalia ni tatizo gani, natafuta sheria inayohusika na hilo tatizo. Naelewa. Kwani wewe unafahamu habari zote za nchi hii? Siku hiyo unapewa lakini unachuja, sio? Hayo sio hoja kwamba unamfanya mtu ananyong'onyee kwamba sasa huyu bwana amekuwa. We are all human beings. Lakini lazima tuwe na ustahimilifu, kuvumiliana kwa upande wa mawazo. Hilo tunakosa.
Mheshimiwa Jaji, kuna zuio la mikutano ya hadhara inaendelea mpaka sasa hivi, pamoja na kwamba sheria ya vyama vya siasa inaruhusu mikutano ya hadhara, lakini imekuwa ni kilio cha vyama vingi vya siasa.
Sheria yenyewe inaeleza ni mazingira gani yanayofanya mikutano ya siasa izuiliwe, na assessment hiyo inafanywa na watu ambao wana mamlaka ya kuangalia kama mikutano hiyo ina rabsha au haina rabsha, ina afya au haina afya. Lakini kwa ujumla mimi sioni kama ni sawa, kwa sababu kama unafanya siasa za vyama vingi vya siasa vinashindanishwa kwa sera na sera zao lazima ziwafikie watu wanachama na watu wengine wa Tanzania, wasikilize hao wana sera gani, na hizo sera zinasema kwenye mikutano ya hadhara wakati mwingine. Sasa huwezi kuizuia, lakini sijui, mimi nimetoka serikalini muda mrefu na sijui assessment inayofanywa na watu wenye mamlaka hayo ni ipi, ila nilishaisema kwenye mahojiano yangu na kamati, nilisema sikubaliani nayo na nilitoa sababu nyingi tu, sitazitoa hapa sasa hivi.
Swali la mwisho kabisa, Mheshimiwa Jaji, labda turudi nyuma kidogo, ni jambo gani ambalo hutalisahau katika utumishi wako wa ambalo ukikumbuka pengine utakuwa sana?
Pengine tungeanza na hilo mwanzoni ingekuwa vizuri zaidi. Yako mambo mengi ambayo mengine yanafurahisha, mengine yanasikitisha, mengine pia yanasononesha. Kwa hiyo hiyo ni system ambayo imekwenda kwa milima na milima na mabonde. Jambo lililonisikitisha na kunisononesha na kueleza ilikuwa ni ile escrow. Watu waliponiambia mimi mwizi, sijawahi kuambia mimi mwizi hata siku moja. Kwa kweli ilinichafua. Na utaniona hata bungeni pale nilisimama kama ninavyoona kwamba ndivyo ili vyote yote niliyosema yale ndio nilivyo mimi, kwamba sikushikana mkono na mtu yote. Maamuzi yale yalikuwa yangu, nilifanya yale maamuzi, niliyafanya na niliyafanya bila kushikana mkono na mtu, na niliyafanya bila maagizo ya mtu yoyote, na maamuzi yangu yapo kwa maandishi, yako kwenye majalada, yako kila mtu alipata, ilikuwa ni open. Sasa nilipoona ile fujo ya bungeni pale, hasa kilicho pia nisikitisha ni kukosekana kwa collective responsibility ya serikali ndani ya bunge. Hicho kitu ni kitu ambacho sikutegemea kwamba kitatokea, na bahati mbaya sasa rais hakuwepo nchini wakati ule alikuwa anaumwa. Kwa hiyo akatokea, lakini nilikuwa nafanya mawasiliano naye kila wakati, I was Attorney General na siwezi kufanya kitu ambacho kiko nje ya utaratibu bila rais kufahamu. Nafikiri wabunge waliniambia nijiuzuru, kila mtu akasema nijiuzuru, mimi nikasema sijiuzuru. Siwezi kujiuzuru, sijiuzuru kabisa, kwa sababu sioni sababu ya ku. Nilichukua muda mrefu sana. Pengine ningejiuzuru wakati ule mambo yale yasingekwenda mbali. Sisikitiki sababu nafikiri nilikuwa nasimama kwenye mstari ambao ni mstari wa wima. Na baadhi ya mawaziri wakaonekana kwamba wako upande mwingine, na hilo niliona kama ni usaliti. Na kwa sababu sasa mawaziri hawa ambao mimi nawashauri wako hivyo, nikamwambia rais aliporudi kwamba mimi nataka kuachia ngazi. Haukuwa uamuzi wa pamoja, haukuwa uamuzi kamili. Rais alikataa mwanzoni, nikamwendea tena akakataa, nikamwenda safari ya tatu, safari hii na barua. Nimekaa naye nafikiri 4 hours kuzungumza. Nimesema nimeshaamua natoka. Kwa hiyo ikatoka. Akaniambia sasa tukupe kazi ya ujaji mahakama ya rufani. Mimi nikakataa, nikasema tayari watu wameshaanza kuhisi kwamba inawezekana mikono yangu inanuka na mimi ni mchafu. Sasa hili ni mahakama ya juu ambayo haitakiwi kuwa na mashaka yoyote. Kama mke wa Kaisari hawezi hata kusingiziwa kwamba ameonekana ana mtu. Nikakataa ile, kaondoka. Kaondoka. Hatua yangu ya kwanza nyingine ilikuwa ni kwenda shamba, kwenda kulima. Kalima vizuri sana na nikapata mazao mengi, lakini mwaka wa pili sera ya serikali ikachafua, nikashindwa tena kwenda kulima. Baadaye nikateuliwa na rais kuwa msuluhishi wa mgogoro wa Lesotho kwenye mkono wa SADC, nikimsaidia rais wa South Africa wa sasa Ramaphosa, alikuwa makamu wa rais wakati ule. Kwa hiyo nikafanya kazi yangu nikamaliza. Sasa nimekaa, nipo nina furaha za kutosha, ninaendesha hii ofisi hii na partners wenzangu kwa watatu hapo na wafanyakazi kadhaa. Msipuuze vitu fulani, kwa sababu sisi tunafanya biashara. Tumeona tofauti katika biashara kati ya sasa na awamu iliyopita. Lakini pia sisi tunaishi na ndugu zetu huko mitaani, wanafanya biashara na wenyewe. Unaona kuna furaha, kuna matumaini. Lakini pia hapa mjini unaona kuna order, kuna utaratibu fulani, utaratibu wa kufuata sheria. Wale waliokuwa wamejenga magenge pale Kilimanjaro hoteli nje na kwenye mahoteli mengine hapa ambao wanalipa kodi, lakini wale hawalipi kodi, lakini wamejaa tele na wanasema msiwaguse. Sasa hiyo lazima kuwe na utaratibu ambao tunaofuata. Maana utaratibu huu unaona kama upo. Lakini pia ni furaha ya wafanyakazi. Wafanyakazi, hali yetu ya wafanyakazi si nzuri, lakini tunaona kuna juhudi za kufanya, pamoja na hiyo aliyotangaza juzi ya kufanya utafiti au uchunguzi kwenye vyombo vyetu vya majeshi. Kwa hiyo rais yuko kwenye mstari mzuri, na ukiniambia ni vitu gani viangalie, sitakwambia wewe, nitamwambia mwenyewe. Na nilishamwambia kwenye nipa nafasi ya kuzungumza naye wakati fulani Dodoma, nilimwambia kwenye sheria za biashara. Sheria za biashara tuangalie kwamba hatuwatesi, sio kwamba hatuwabani, hatuwatesi watu kwa kufanya vitu ambavyo vitawafanya wawekezaji waogope. Na naona ameshalisahisha hilo, na mengine anaendelea nayo.
Kwa hiyo mimi nampa dole na jinsi anavyokwenda kwa ustahimilifu, afokei mtu. Yaani ukitaka mambo yafanyike sio lazima ukemee, sio lazima ufoke, lakini wewe unafanya vitu vinakwenda. Mimi hilo nimeona ni jambo zuri sana, na isipokuwa kimoja ambacho sijakielewa, nilimuuliza mwanasheria mkuu wa serikali naye lakini hajarudi kwangu. Ni hili swala la wanaita nini, wanaita viongozi wa jadi, si machifu. Hilo silielewi kwa kweli, kwa sababu machifu hawa ukitaka kuformalize ile itakuwa unavunja sheria. Ukisema kwamba kuna utaratibu, hakuna utaratibu nje ya utaratibu. Hakuna utaratibu nje ya utaratibu. Kama unataka kuwa informal, iwe informal tu. Lakini kusema kwamba wasimamie maadili, maadili nani wanasimamia? Utaratibu wa maadili huko kisheria unasimamiwa na sheria. Mtu kaiba, mahakama. Sasa wewe utoe hiyo system kama muingize mganga wa kienyeji, si huyo chifu muingize kwenye katiba kwamba haya malalamiko yatakwenda kwake. Hiyo itakuwa sio utaratibu. Huo ni utaratibu nje ya utaratibu.
Asante sana Peter Elias pamoja na Tuzo Mapunda katika mahojiano haya. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kama ambavyo umeweza kusikia, Jaji Frederick Werema amezungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na masuala mbalimbali katika nchi hii. Hadi wakati mwingine, ulikuwa nami Harriet Makweta, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vingine vinavyoendelea.